Afya. Kikubwa ninachotaka kusema ni mashabiki wa Simba.
Mbona kama kinyonge mzee wangu, au Musa Bala Conte amekuchanganya?
Kinyonge kwa sababu gani? Sisi tunaumia sana kwa sababu gani? Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka niongee kabisa kama mzee wa ungo, rais wa heshima, rais wa Kilindi.
Nini kinawaumiza tena? Ndio.
Hivi paka napewa jina la urais sio mchezo mchezo. Hili cheo nimetunikiwa na watu ambao wenye nini, wenye degree mbili, umeelewa? Mimi kama mzee wa ungo nataka niwaambie kabisa viongozi wetu wanatufelisha sana. Wenzetu usajili wao upo wazi, mwisho wa picha anakuja kuonekana kwenye usajili na ligi inavyoendelea tunaadhibiwa. Mimi kikubwa kama mzee wangu mimi nataka niongee kabisa leo, nataka nitoe nyongo yangu ya moyoni na kuambia viongozi.
Tema nyongo.
Na kuna mashabiki zaidi ya 1000 wananisikiliza na ndo wapo nyuma yangu, wanataka chochote tunachokitaka kukifanya na tukakifanya. Kitu ambacho mimi ninatoa mimi kama mzee, sitishii, bali hakuna mtu alozaliwa akiwa shabiki wa Yanga au hakuna mtu alozaliwa akiwa shabiki wa Simba.
Mbona kama mnatishia amani tena?
Bali tulizipendea kwenye moyo wetu tukiwa wakubwa.
Ndio. Ndio.
Natoa siku 10 kwa viongozi wetu wa Simba.
Siku 10?
Siku 10. Nikiwa Bongo FM naongea siku 10.
Ndio.
Kama hakuna jambo lolote lilofanyika la umuhimu katika klabu yetu ya Simba, nipo tayari kuhamia Azam na jopo langu wote.
Si kwa nini sio Yanga?
Mimi siwezi kushabikia Yanga. Kwa sababu gani? Isitoshe kuna timu baina ya Simba na Yanga. Ukienda Yanga bado tunaenda kukutana na matatizo yale yale kama waliopitia nyuma, kwa sababu hata Yanga wenyewe vile vile kuna tabia ya kutembeza bakuli, lakini Azam FC hujawahi kusikia katembeza bakuli. Na kila siku Azam wanafanya vizuri katika usajili, bali wananyong'onyeshwa na Simba na Yanga. Mimi nipo tayari ndani ya siku 10.